Inayofaa. But right here in the studio, this particular moment, it is getting in the kitchen, and as you can see, I have none other than the one and only Chef Maluki. Chef Maluki, welcome to the show.
Thank you very much.
Najua wasee wamekuwa wakishangaa. Oh, unajua the last couple of Fridays, by the way, we are never here. Tunakwanga either tuko mahali airport ama sijui tuko mahali Mombasa Road, tunapika tu na machef ni nini, lakini leo tumeamua tukuja hapa hivi because I know we have a special meal today. So let me just first of all take through guys through the do I call it ingredients? Ndio waanze kuguess nini tunapika hapa hivi.
Hapa hivi we have mashed potato.
Yes.
The mashed, yeah, mashed potato.
Which is just mashed potatoes. But naona iko na two dots to black. What are those?
Now that's pepper, black pepper.
Black pepper. Nice.
You can choose to put white pepper, black pepper. Most people prefer white pepper, but I put black pepper.
Yeah. But I like black personally.
Yeah.
Okay. Na nafanya black ikiwa na flavor better kuliko white. I don't know why. Haya. And then hapa hivi tuko na Ah, hii ni spinach.
Hapa kuna spinach. Yeah, hiyo ni spinach.
Uko sure?
Yeah.
Boss, hii spinach huko kwenu. Kwani Haya guys, hapa hivi kuna spinach but it's already boiled.
Yeah.
Ama kuna kitu kingine ulifanyia?
I just blanched it kwa maji iko na chumvi kiasi.
Aha. Okay.
Yeah. And then unaitumbukiza kiasi alafu unaitoa and then you cool it down.
Blanching ile unaweka kwa maji unaitumbukiza ni kama unaibaptize. Ina boil tu kiasi alafu unaitoa. Okay.
If you don't cool it down, itaendelea kuiva na ita turn color.
Aha. Oh, so that's the secret to maintaining the color.
Yeah.
Okay.
Yeah, to maintaining the color.
Then we have something here. Hii ni nyanya.
Then hii ni nyanya. I just nimekaranga na nini na kitunguu, garlic, and then just chopped tomatoes.
Aha. Ah, no wonder the aroma. Nanukia poa see. Okay, and then hapa hivi kuna hizi ni nyanya gani?
This cherry tomatoes.
Zinakaa kama grapes. Cherry tomatoes.
So this one I'll use at the end for garnish. Yeah, so I'll just toast them kidogo kwa nini?
All right. And then we have a liquid here.
Tutatumia. And then, yeah, this one is a lemon caper butter sauce.
What is this? Lemon what now?
Lemon caper butter sauce.
Lemon kebab. Mpaka umesema na Kihindi. Lemon kebab butter sauce. Okay, so lemon kebab.
Lemon caper.
Kepa, like Kepa.
Yeah. This is what we have here. The capers.
Oh, capers!
Yes, capers.
Ah! Okay, guys, we have capers in vinegar. You told me these are some grains of salts.
Yeah.
And then they just put in them. Are they boiled?
Yeah, then they are pickled. Yeah.
In vinegar. Pickling basically is when you do stuff, when you preserve food in vinegar.
Yes. Yeah.
And you see, I know,
Yeah, so making your sauce. The sauce you just, you saute, no, you saute onions and then capers, you add the capers, you cook them until they mash up completely.
You boil it, yeah. Okay.
After they've mashed up, you add in stock. So you can put chicken stock, beef stock, fish stock, whichever.
Whatever stock.
Yeah.
All right, you can put any stock that you want. I don't know why I'm talking like an Indian now. Okay, then this is fish.
Yeah. This is the fish.
Okay.
Yeah.
So hii fish ni fish tu ya kawaida.
Hii ni sea bass.
See?
Sea bass.
Hii si tilapia. Hii si ngege. Hii si salmon.
Si salmon.
So what's a sea bass? Like what's, I mean, it smells like actually haina hata harufu.
Yeah, it's so yeah, that's why many people prefer using sea bass.
Unless you're really keen, yes.
It's not, it doesn't have a very strong, very strong smell, yeah, compared to other types of fish.
Smell. And this you can just buy it locally here in Kenya.
Yeah, you can buy it locally. And yeah,
Serious? I've never heard of a sea bass. Sea bass.
Sea bass, like B,
Like maji basi. No.
C A C Bassy, B A double S, double S, yeah.
Eh? B A double A. Okay, sea bass. I'm beginning to know things. And then of course tuko na ma lemons zetu hapo hivyo.
Tuko na lemons hapo.
Okay, good stuff. So now that we know what our ingredients are all about, what are we making?
Ndio. So now,
What it's called, the meal, the name of the meal that we're making.
the name of, I'm going to make mashed potato with spinach and pan-seared sea bass.
Eish.
Yes.
Mashed potatoes with something that he has said and mashed whatever. You know what? Tuanze tu. Mimi wanataka nikusaidie wapi?
Tuanze.
Mimi kazi yangu ni kupiga kelele, but ukitaka nikusaidie kukatakata kitu mimi nitakatakata.
Sasa, kuna vitunguu ziko hapo.
Yes. And then I see we have an array of knives here.
You can,
So which knife do I use? Because we have this one, the big one.
that one. Yes. That one is the, yeah.
Okay. Hapa hivi tuko na visu mwanangu nakwambia. So as I do this, guys of course want to know more about Chef Maluki. So Chef Maluki, who are you? Where do you work? Because I can see you have Maluki Culinary Operations Kenya. But where do you operate from?
So basically, I work on a cruise ship. I work for a company called Royal Caribbean International.
Royal Caribbean.
Yes. And sisi ndo hao watu wa meli.
Ah, nyinyi ndio wale watu wa meli sasa.
So that's where I work. I work as a chef de partie.
Yes.
So that's, yes.
Chef de partie. As in sawa ni yule chef wa party, wa mabash ama
No, kila wajua kwa kitchen, kuna stations.
chef de partie, eh?
Everyone, there's usually like pastry, bakery, like saucier and entree.
Yes. Hey.
Hizo ma French nini.
So when you chef de partie.
Eh, bas. So mimi ni chef de partie, so it means that I run a station.
Okay.
Yeah, I have my own station I run. I have cooks who I work with. So yeah, I report. I have my seniors, they're called sous chefs, and the executive chef.
Oh, so we have mimi nadhani executive chef ni maybe chef wa Cooperative Bank hivi.
The
Ama chef wa Media Max, sasa huyu anakuwa executive chef juu this is an executive company. Oh.
Executive chef is someone who runs the whole operation.
The whole kitchen.
Yes.
Okay.
Yes.
Nice. Okay, first of all nimekatakata hizi, sijui ulikuwa unataka nikatakata hivi ama zikuwe smaller ama zikuwe namna gani?
Kanisaidia naye. Sasa nilikuwa nataka kwa sababu this one will be for the spinach.
Yes.
So kata vile unakata ya spinach.
Okay.
Inafaa iwe ndogo ndogo.
Inafaa kuwa ndogo ndogo. All right, no problem.
So naweza kukuonyesha secret moja.
Mimi sina shida.
Ah.
Unacheki vinyi mimi huanga mkataji lakini unaweza nionyesha tu bado.
Sawa. Wacha ni I portion this fish.
Okay, you do the fish thing.
Okay.
Okay. So in the Royal Caribbean, you guys mnaendanga like literally kwa sea, kwa katikati ya sea venye si uonanga kwa ma movies.
Yes. Kabisa.
Like mnaenda katikati ya Indian Ocean mnapotea huko hivyo.
Kabisa. Unakaa hauoni nini for miles and miles.
Land.
You don't see land sometimes even for like 2-3 days
Yeah. So you can take a binoculars and have a 360 view and you will still not see land.
and not see anything. Yes.
My friend, it's not scary.
Very scary, but you get used to it.
Meli ikiishia mafuta huko sasa mtadu. Ngata ishe tu.
Meli si mtafloat tu.
Eh?
Mtafloat.
Ngata ishe tu katikati ya ode. Unajua huko hakuna petrol station na tunaweza tuma mtu na kakibuyu.
Ah, zi, hawezi. Kwa hivyo ngata ikiisha ndio hivyo.
Huko But of course ngata ishangi.
Yeah.
Okay.
So now what I'm doing is I'm filleting the fish and as in I'm portioning the fish.
Filleting is when, yeah.
Oh, it's already been filleted. I'm actually portioning the fish.
Okay.
Yeah. And then I'm going,
So filleting is when you remove the bones.
when you remove, yeah, when from the bones, yeah, yeah.
Or rather when you remove it from the bones. Yes. Okay.
So I'm just going to season it. Salt, pepper, and some lemons.
Yeah, here you have your sea salt. Do you want to use the sea salt?
Yes.
Is this kawaida salt? I mean, it's actually sea salt.
This is sea salt.
All right.
Yeah.
And then you have your black pepper here.
My black pepper.
All right.
Yeah. And then with the lemon also.
Okay. Cheza kama wewe.
Yeah.
Wewe cheza kama wewe.
Sawa sawa.
Ehe.
So basically that's what I do. And I've been in Kenya now since Corona.
Corona. Ulikuja hapa na meli venye mlifika tu hivi mkaambiwa buda hakuna mahali mnaenda.
Hakuna mahali unaenda.
Juu huku kuna manze ugonjwa mbaya kuliko ukedi.
Hey, it was really crazy.
So nasikia DJ akicheka. But ni ukweli because what happened that particular time? So how long have you been here? Because I remember you came, you guys were quarantined for a while because obviously you couldn't interact with the normal population for a while.
Yeah. Yes, yes, true.
Okay. All right. So but how has been the experience? I'm sure you missed the ocean.
Hi, Mr. Ocean, by the way.
Yeah.
Yo ni nini iko very, very addictive.
Yeah.
Working on a ship, it's very, very addictive.
Yeah.
And
But you don't get seasick because unajua hiyo kutingika tingika manze unasikia tu ku
you get seasick. Kuna time zingine you get seasick, but you get used to it.
All right.
Yeah.
Nice. How long have you been a chef at sea, for lack of a better word?
5 years now. Yeah, I've been working for 5 years.
5 years.
Yeah.
Okay, good stuff. I never knew that. I've never met someone actually who has cooked, huko kwa ocean isipokuwa wewe sasa. Right. So now you're putting the lemon.
The lemon. Yes.
Okay.
Just going to add some lemon here.
All right.
I'm going to keep this one aside. Yeah. Hizo nini zisikusumbue.
The seeds.
The seeds hizo zitatoka.
Ah, mimi sina shida. Mimi sina shida. So hii kitunguu iko sawa hivyo?
Hiyo kitunguu iko sawa.
Ah, nice.
So unataka tuanze na nini? Samaki, tuanze na spinach.
Tuanze na samaki.
Tuanze na samaki.
Spinach tunaweza ishaiva, tunaweza ikula ikiwa hivyo hata.
Okay, now this is where we're going. Samaki huwa inaiva haraka sana.
Yes.
So samaki we can do it the last.
Okay, all right.
I think we're going to start with the spinach.
Do you need me to put my kitunguu in there?
Yes, you can.
Ama you want kama mafuta kwanza?
Lakini wacha tu tuweke kidogo nini.
Haya, weka kangata kidogo ndio at least ishike. Now there are guys who probably don't know, and how I knew Chef Maluki is because of his brother. I don't know if should I tell guys ama utakangi story ikitoka nje sana. The point is that akikataa mimi nitasema, si ni show ni yangu. If you guys listen to Classic 105, there's a guy called Mike Mondo who I'm sure is watching right now. This is Mike Mondo's bro. Are you the small bro or a big bro?
Hey, Buddha.
Eh? Sijuangi tofauti by the way. Unajua nyinyi wote hamzeekangi, as in mko tu hapo mnafanana. It's like you're a small bro.
No, I'm the small bro. Yeah.
You don't say.
Really?
Nice. How comes you've never thought of a career in radio bana? Brother yako anapiganga kelele huku mademo wanamdedi wanasema ati, "Oh my God, akio sauti ya Mike Mondo." You guys sound the same.
Yeah.
Utakangi mademo kukufia?
Sijui, as in me, I have this, there's even one time I tried, what was it?
Entertainment.
No, as in we sat down with Mike and like he told me, just say something on the microphone.
Yeah.
And I don't know, I just,
You said something.
Nilishindwa. As in I just get this fright, yeah.
Serious?
As in,
Mike brother yako ati ni muoga. Haya, sawa sawa.
sasa tunaweza kitunguu.
Tuweke kitunguu.
Ehe.
Okay. Ah, nisaidie.
Utabeba nini yote?
Nisaidie tu. Sijui nabebangu aje lakini since wewe ndio uko hapo.
So, okay, we're just gonna add this.
Aha.
Aya, as the onions are cooking, ningetaka uchop chop your spinach.
Okay. Ni chop chop spinach.
Ehe.
Nitumie tu bado hii mbao.
Hiyo hiyo tu kwa sababu zote ni nini?
Okay. Zinaenda the same.
They're all vegetables.
Yeah.
It's okay.
Okay. So how do I chop it?
So,
My hands are clean, guys, don't worry, nilikuwa nimenawa. So do I just kata kawaida? Like nikaa natengeneza.
yeah. Kata tu kawaida. But you can try and make it a little bit finer if you don't.
Aha. Aya, direct watu wanaona kijana kata kata, nisongeshe hii. Alright, wacha ndio watu waone vijana kata kata.
Ndio venye unakata.
Haya. Alright.
So, yeah.
Eish. Kumbe sukuma zinaweza kata kata zikisha, I mean rather spinach inaweza kata kata kisha iva.
It's easier, by the way. Unajua watu wengi hawapendi kunini. Many people don't like cutting spinach because it's hard, even skuma.
Yeah. Really? I find spinach very, very, very soft.
Yeah, because it's hard.
Okay, sijui kama nimekatakata vipoaje.
Very soft. No, it's hard kukata. Si unajua vile unaenda kwa mama mboga unapata amekata vizuri. So many people, because they can't cut like that, alafu visu kwa nyumba pia hatuna visu nzuri.
Yeah. Kidogo inakuwa ngori. Okay.
But if you blanch it and then you squeeze out the water and then you cut it, it becomes easier.
Okay. Nice.
So kitunguu inaiva hapa kiasi, tuendelee kidogo.
Kitunguu imeiva? Ama inataka tuongeze ama kama moto kako sawa tu hapo hivyo.
Mafuta iko sawa.
All right. All right.
Mafuta iko sawa.
Aha.
Wajua, with cooking, by the way, it's always better to add than to have to reduce.
Than to have to reduce. Yeah.
So hata ukiweka, ukiona mafuta imekuwa nini kidogo, you can always add.
Unaweza ongeza. As opposed to kuweka mafuta mingi alafu unaweza reduce.
Mingi. So wacha nitakusaidia kidogo. Utaweka nini hapa?
Ah, hizi sasa niziweke hapo ndani. Aha, niliona ukifanya hivi.
Ndio
Sijui kama mimi ni ule msee.
weka tu.
Sijui kama mimi ni ule msee. Aha. Let's do this. So how long did you take to study? Did you study cooking first of all? Let's start from there. And how long did it take? Ama wewe ulijua kama mimi kupika kutoka utotoni?
Mimi, I went to culinary school. I was in Kenya Utalii College.
Aha. All right.
I did that for 2 years, from 2007 to 2009.
All right. Nice.
And then from there, I started working in the hotels. But I haven't worked in hotels in Kenya for
For long.
long, yeah.
Okay.
Because I remember my first job was at White Sands.
Aha.
I worked there just for a brief moment, like 5 months.
Eish.
Yeah.
5 months. Walikufukuza ama ndio uliquit?
Azi, nilipata job ingine.
Ulipanda meli ama hiyo job ingine ulipata?
Sasa hiyo ndo nikatoka nikaenda Windsor.
Aha.
I left there.
Ah.
I got a job at Windsor hapa tu.
Hapa tu Muthaiga. Muthaiga.
Si Muthaiga. Windsor Golf Hotel huko bypass.
Wait.
Hiyo huko Garden City.
Aha. Yes.
Yeah.
Yes, yes. Okay.
So I went and worked there and I did like 6 months. From there I left and I started working for the government.
Nice.
I went to State House.
Eish. So wewe umepikia which president? Ama umepikia wote? Unajua siku hizi you never know.
Azi, hiyo time it was during Mheshimiwa nani?
Ah.
Kibaki.
Kibaki.
Yeah.
So you've cooked for Kibaki.
Yes, I've worked there.
Yule jamaa alikuwa nasikia alikuwa anakuja jikoni saa zingine anaonja kanyama hapa, anaonja kakuku pale.
Eh? Eh.
Ama ilikuwa ni story? Ama ni top secret?
So, hey.
Hey, mwana hiyo Maluki venye amelenga. Anyway, So you cooked at State House.
So I was there for 2 years.
Yeah.
Then I left and went to Kenya School of Government.
All right.
Because you've heard of it.
Yes, I have.
Yes. I worked at Kenya School of Government for like around 4 years.
Yes.
Then that's when I left and went for the ship.
Okay. Nice.
Nikaona wache niende nikatafute.
Mbona uliacha serikali na nasikia huko ndio watu wanatengenezanga pesa zingine mwenda matenda tenda zinapitanga hivi za jikoni. Wewe sasa ningekuwa na supply machungwa huko studio huko State House bana.
Unajua
Ama huko unajua na watu wa tenda procurement.
na hii career yetu, unajua hii career yetu inataka mahali as in there's the government, I don't feel like ni place poa kama uko kwa hospitality na
Juu hauta interact na umati wa watu venye unataka.
yeah, but pia at the end of the day ina depend na vile wewe una nini. If you feel working there is okay, ni sawa.
Okay. Yeah, it's okay, it's fine.
Lakini mimi nilikuwa nataka exposure and the experience.
All right.
Yeah. So now, yeah.
Let's get back to the cooking. I see this. Did you do anything else to the fish?
No, I just put pepper and salt.
So what is this white stuff that is oozing from the fish?
Ama that's just normal?
Now, That's just normal because the fish was frozen. So now when it's defrosting, obviously ita lose maji.
Okay. All right.
So hapo nimeweka tu chumvi and whatever.
Yeah. So hiyo iko sawa.
Hiyo hii iko sawa.
Haya, unaweza iseti tu hapo kando. I'm sure haitapotea.
Because it was pre-cooked.
Yeah.
Uko sure?
Ah, haitapotea. Hapa hivi hakuna mtu anaweza vuka nao tu ni Bella, na Bella hana mbio hivyo. Bella ni akadem kako kwa hii kamera. Akana mbio sana. Tunaweza kashikia pale nje. Haya, next tunataka?
So sasa, what I want to do is I want us to the mashed potato.
Yes. All right.
We deal with the mashed potato.
Okay.
Because even when you're plating, fish inaweza toka tu kwa pan direct kama exactly.
Yes. Kama imeenda kwa sahani. All right, no problem.
Yeah.
I see. Na hizo ni ma, unajua mimi kwangu naanzanga na nyama.
Kuna
Then namalizia na ugali. So nimeona hii njaro yako inaweza work. Unaanza na the carbohydrates, then unamalizia na the protein.
Yeah.
Okay, good stuff.
So now the mashed potato was, I'm just going to make it a little bit more creamy.
Okay.
More.
So that means you're going to add, this is cooking cream. All right.
Yeah, that's cooking cream. Tunataka kuifanya ikue. Unaona imekuwa ngumu kidogo. Yeah.
Yes, ikuwe at least a bit soft.
Yeah, a bit soft, yeah.
Okay.
So that's what I want to do.
We add it now.
Yeah, we can add the cream now and it continues.
Nice.
Now with mashed potato, when you're cooking,
And this is dairy cream.
Yeah, this is dairy cream.
So can you use a non-dairy cream, like coconut cream or any other non-dairy cream?
It depends on the flavor you're looking for.
Okay.
Yeah.
All right.
Yeah.
Mbona unatafuta ya cream ya maziwa maziwa hivi?
You can also use milk. You can also use kama mfuko imekuwa mbaya kabisa, unaweza weka maji tu.
Maziwa mala.
Ah, maji tu. Lakini sasa, I'm telling you, when you're cooking, it depends on what your flavor you're looking for. When you use milk ama cream, you're always going to get the best flavor.
Okay.
Yeah.
All right.
Yeah.
I like the fact that we can get all these varieties of cream. Let me tell you, before you discover kuna kwanga na cooking cream, kitambo mimi nilikuwa natumia maziwa mala ama yogurt. Can someone also take that direction? If they're looking for that flavor, like you've said, if you're looking for flavor, vanilla flavor maybe, or can you use vanilla? Can you use vanilla yogurt?
Okay. If kama unajipikia, jaribu.
Kwa nini unafanya ni kama hiyo result haitatokezea the best?
Kama unajipikia. Because I don't think ushaikula ugali na chumvi.
Nimeipika, nimeikula ugali imepikwa na chumvi. Yes.
Na chumvi. The nini is not
Na kwanza ni bro yako alinipeleka hiyo base. Alipeleka base zingine huko Kiambu Road, tukaruaka, I mean, kwa kula ugali iko na chumvi. But yes, I mean, I think I get your point.
Yeah.
Itakuwa strange.
Itakuwa strange. As in maybe someone else, somewhere in the world will ataipenda, lakini itakuwa just a strange Whatever.
Yeah. Taste. Okay.
So now
I like the fact that haishiki sufuria. Maybe it's because you're using a non-stick pan.
I'm using a non-stick pan. If I was using a normal pan, ingekuwa imeshika.
Any other? Oh, okay.
Ingekuwa imeshika.
Haya.
Yeah. So now the mashed potato is okay. Yeah.
Hii tutaiweka pia hapo kando ama unataka tuiweke kwa sahani?
Tunaweza weka kwa sahani.
Tunaweza weka kwa sahani. Hizi zinaweza kaa tu hapa kando, hazina shida. Here you go.
Let me switch this off. Aha.
Ama you want to plate it baadaye?
Oh, we can even plate it now. Hii mwisho kabisa.
Because fish inaingia tu kwa okay.
Direct.
All right.
Yeah. So we can plate this one. Let me put this somewhere.
Let me hold it for you here.
Yeah. So what we're going to do is we're just going to try and make a nice
Nice. Not just any kind of presentation. And I like your spoon. Hii spoon ya Masai ulitoa wapi bana?
Hii spoon hata sijui by the way, sijui nani alileta kwa nyumba. I just saw it there.
Ah, okay.
So gonna make a nice quenelle. These are called quenelles.
I want guys to see.
To see.
Yes.
Yeah.
There we go.
Unajua hii chakula, there's nothing really special about it.
Yeah, it's just kind of stuff you can get from the market.
Kawaida stuff, because usually when I go to cook for someone in their house and they're like, they ask me so many questions and they're like, me, I want to cook like the way I see on like TV or other places.
Yeah.
And you're like, it's not very hard.
Yeah.
You just have to like, first of all, it's the presentation. And then if you can use the best ingredients, you hii tunaweza weka hapa chini.
Hiyo tunaweza weka tu hapo kando pia. Si kuna nafasi hapo?
Kuna nafasi.
Weka tu hapo, usijali. Hapa hivi hii ni jikoni ya wanaume.
Ah, sawa sawa.
I have a feeling now, leta hii. I have a feeling hii sinaweza set tu hapa down.
Hata hii spinach sahi, we can just put it.
We can plate it, eh? So Tukitoa tu fish ni kuweka kwa nini.
Yeah, we can plate it. So now
There we go. Na hii ni spinach ya kawaida because nimecheki it's kind of venye inakaa si ile spinach nanunuanga hapo hivyo kwetu Mlolongo.
Ile ya Mlolongo.
Ya Mlolongo ikae kama hii yako.
Ah, Sawa sawa.
But anyway, ni sawa sawa.
So we're going to put the spinach.
Simple stuff that you can do at home.
Yeah.
Kwanza machali neza wa challenge mpikie madem zenyu hivi leo. Okay. So what are we putting next?
Mbona unapatia machali kazi ngumu hivi?
Aya, lazima wanaume bana wachangamke.
Unapatia kazi ngumu sana.
Ah, lazima wachangamke.
Haya. So now the plate can stay here.
What are we doing next?
Now we only need to cook the fish.
Okay.
Okay. And then later we're just going to add the sauces and the garnish, and that's it.
Which? Okay. All right.
So we're going to heat the pan. When you're cooking fish, you always start with the skin side down.
Oil. The said okay.
Yeah.
Okay. Why?
We are trying to make it crispy and to kupata color pia. Kupata hiyo color.
Make it crispy, alafu ipate color. I hope mmeshikanisha hizo wasee.
So tutaipatia nini? No, I'm avoiding touching the fish and I want to turn it.
Oh, mama, hii mafuta naweza siti tu hapa hivi.
Aya, hiyo unaweza tu hapo.
Aye.
So, yeah, ukipika samaki all the time you have to
Have gloves. What if you do not have gloves? Because I remember uliniambia ndio usiachwe na harufu kwa mkono. Kwa wenye hawataki kubaki na harufu kwa mkono wafanye na hawana gloves.
okay. Kama mimi sahi huwa situmii gloves.
Ehe.
But if I'm in a kitchen and you need to like frequently other food, so you lazima hautaki contamination.
Shika shika other foods. Hutaki ugali ya mtu nuke mayai na maybe yeye ni vegetarian.
Unaona. So what you do is you wash your hands.
Yeah.
You have to keep after every task that you do, you need to, yeah.
You have to keep on cleaning. Okay.
So kwa sababu hapa tuko kwa studio, ni sisi tu.
Ni sisi tu, ni sisi tu. Eh. Usiogope bana, usiogope mwanangu.
Aya. Kwa hivyo inashika moto. Ukiona imeanza kusmoke, inaonyesha temperature iko sawa.
Yeah. Okay.
So now
Tuna seti now there.
we put the fish.
Nice. Hey.
Alafu sasa unaona nini imeanza kushrink.
Imeanza kushrink, imeanza kushikana yani, eh.
Yeah. So I'm just going to hold it like this. I don't want it to bend.
Yeah. You want it to still come out straight.
Ikae tu.
So as we observe that, let me ask you, kama hungekuwa chef, ungekuwa nini wewe?
Yeah. Yeah.
Hey, what other career path do you think you would have taken?
I've never actually thought about it, but I really love the entertainment industry. Labda ningekuwa msanii mahali, unaona.
Eh, really?
Yeah.
Like ungekuwa rapper. Unajua kuna siku nilienda head to head na Mike Mondo in terms of rapping. Eh, buda nilioneshwa vumbi.
Wacha.
Ah. So unataka kuniambia wewe ungekuwa msanii sasa, wewe ndio ungekuwa akina Boondocks Gang hapa hivi Gengetone.
Ningekuwa msanii. Labda.
Eh. Ama ni msee wa rumba Japani.
Lakini ningekuwa labda mwimbaji.
Okay.
Singekuwa rapper. Kwa sababu
Speaking of which, what's your favorite genre of music? Now that tuko na ma DJ hapa hivi wanaweza kukupatia kanaitwaje ka request kako.
I love
But what's your genre? Is it reggae?
of music,
Is it dancehall? Is it R&B, hip hop?
hip hop.
Hip hop.
Hip hop, R&B, rap music. But basically I listen to any music that's really, wajua time ingine hata utasema sipendi reggae, lakini I'll listen to a jam that's really, really nice. Yeah.
Okay.
Yeah.
Nice.
So
Kafish ketu kanaendelea kuiva.
kanaendelea. So unaona, you don't even need to turn it. You're going to see that color ina change na hapa kwa side.
Yeah. On the side.
Yeah. So once you see that,
And I like the fact that we are using low heat. Yani hatuiharakishi yani.
hatuharakishi. So unaona we are trying to get that your ako ka color. You see.
Okay. Nice. Good stuff, good stuff, good stuff.
Yeah.
So ungekuwa rapper, ungekuwa msanii yani, mwimbaji yani kama hungalikuwa mpishi.
Ningekuwa rapper labda.
Okay. Pale katika meli, which is one of the best meals you've ever made for your clients, for your people on the ship?
Anyway, usually we have so many menus, so many recipes, and we have like cyclic menus ambazo, because we have these long cruises.
Yeah.
Let's say
How long does a crew take?
it's kuna 7 days, kuna 10 days, kuna 14 days, kuna zingine they even take a month.
Cruise rather. So,
Let's say if you're crossing from Australia going all the way to the US.
A month.
No, as in not actually like a whole month, but yeah, itachukua like 20 days kwa maji tu.
But it will take a significant amount of time. Mko hivi kwa wode manze masharks na ma whales zina swim na nyinyi.
But now it takes long because mnapitia mahali mkistop. Mna stop. So mtapitia mahali kama Fiji, mpitie Hawaii, unaona.
Ah. Simame.
Na mnaweza simama siku moja, kama Hawaii ndo mnafika, mnataka kurestock vitu.
Hapo mnasimama like siku ngapi hivi?
So you're gonna stay like 3 days.
Mnanunua vitunguu vitunguu hivi, masamaki samaki. Okay.
Sasa unaona, najua show before ianze, you asked me hii ni nini iko kwa nini yangu.
Eh. Ah, hii.
Iko kwa mkono, yes.
Iko kwa mkono. Sasa hii
Inakaa biro. Aha.
It's a thermometer.
Okay.
Okay. So now when you're cooking, I can cook the normal way na niseme wacha niipike sana. Nasema, ah, hii lazima imeiva, si ndio? But if you want to get a really, really nice soft fish, usi overcook. Lakini nayo according to standard lazima ifike temperature fulani.
standard, Okay.
Ndio usianze kuumwa na tumbo, unaona? So I'm gonna actually use it to check The temperature.
the temperature. Eish.
Because I don't want it to overcook.
Unakadunga tu.
Yeah. So unaona Inakuonyesha immediately.
Inakuonyesha immediately. Kama sasa hii inasema
Inasema 90 degrees Fahrenheit.
Yeah.
So inaonyesha bado haijafika hiyo.
Okay.
So we're just gonna cook it pole pole iendelee.
Okay. All right. As he does that, director, kuna kitu ulikuwa unaniambia before nipige kelele. Aya. This is what we're going to do. We're going to take a break. Then when we return, fish wetu atakuwa ameiva hapa hivi, then tufanye kitu inaitwa plating. And do not forget, I told you it's Ital Vibes Friday. Hang out with, of course, the amazing DJs. So do stand by because also your requests will be played in a short while. Usiende mbali na sisi tunakam. Tayarisha hiyo meza yako, tunakuserve samaki tu sasa hivi.
Good.